16 na mpango wa maendeleo wa taifa wa 2017/18. Pamoja na hotuba hii nawasilisha vitabu vya taarifa ya hali ya uchumi kwa mwaka 2016 na mpango wa maendeleo wa taifa 2017/18, ambapo taarifa hizi ndiyo msingi wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2017/18 itakayowasilishwa bungeni baadaye hivi leo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana katika mkutano wa saba wa Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiwa na dhamira ya kulinda na kuendeleza amani na maelewano hapa nchini na pia ari ya kufikia malengo yetu ya maendeleo. Napenda kukushukuru wewe Mheshimiwa Spika, Naibu Spika pamoja na wenyeviti wa Bunge kwa kuendesha majadiliano ya bajeti za kisekta na shughuli nyingine za bunge hili kwa umakini, utulivu na hekima kubwa. Ni matumaini yangu kuwa uzalendo uliojionyesha wakati wa kujadili hotuba za mipango na bajeti za kisekta utaendelea kudumishwa. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kutoa pole kwako, waheshimiwa wabunge wote na wananchi kwa kuondokewa na wabunge wenzetu Mheshimiwa Hafidh Ali Tahir aliyekuwa mbunge wa Dimani CCM na Mheshimiwa Dr. Ali Marco Macha mbunge wa viti maalum Chadema. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapa pole wabunge wote waliopoteza wapendwa wao na wananchi wote waliopatwa na maafa mbalimbali katika mwaka huu, wakiwemo matukio ya kusikitisha ya kuondokewa na watoto wetu 32, walimu wawili na dereva wa shule ya Lucky Vincent katika ajali ya mkoa wa Arusha mwezi uliopita, wanafunzi watatu kule mkoani Geita,
Waheshimiwa wabunge, naomba tuwe na usikivu, naomba sana tuwe na usikivu, tumsikilize Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango.
wanafunzi wawili na mzazi mmoja mkoani Kagera kwa kuzama majini, na askari wetu wanane na wananchi wengine waliouawa kikatili katika matukio ya kupanga mkoani Pwani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wasaidizi wake wakuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, na Mheshimiwa Kassim M. Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi madhubuti kusimamia mabadiliko yanayoleta tija katika utendaji serikalini, kuharakisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii na kuendeleza misingi ya utawala bora. Uongozi wao umejipambanua katika kupambana na rushwa, ufisadi, ukwepaji kodi, uzembe na urasimu katika utumishi wa umma na ubadhirifu wa mali za umma, lakini pia msisitizo wa umuhimu wa kila mwananchi kufanya kazi. Juhudi hizi zinapaswa kuungwa mkono kwa nguvu zote na viongozi na wananchi wote. Mheshimiwa Spika, niruhusu pia niwapongeze kwa dhati wabunge wapya walioingia bungeni katika mkutano huu wa saba wa Bunge la 11 ambao ni Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, Mheshimiwa Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare, wote wa CCM, na Mheshimiwa Dr. Catherine Ruge wa Chadema. Tunawakaribisha kuungana na waheshimiwa wabunge wengine kutekeleza wajibu wa msingi wa bunge wa kuishauri na kuisimamia serikali kwa hekima na weledi na kuweka mbele maslahi ya taifa kwa manufaa ya Watanzania. Nawapongeza pia waheshimiwa wabunge kutoka vyama vyote waliochaguliwa na bunge hili kuiwakilisha nchi yetu katika bunge la Afrika Mashariki, na matarajio yetu ni kuwa watalinda na kusimamia lakini pia kutetea vema maslahi ya nchi yetu katika bunge hilo la Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kuishukuru sana kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti inayoongozwa na Mheshimiwa Hawa Abdulrahman Ghasia, mbunge wa Mtwara Vijijini, na makamu wake Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, mbunge wa Kalambo, kwa maelekezo na ushauri wa kizalendo waliotupatia ambao umesaidia kuboresha taarifa za mwenendo wa uchumi wa taifa kwa mwaka 2016 na mpango wa maendeleo wa mwaka 2017/18 ninazoziwasilisha sasa.
Mheshimiwa Spika, hotuba ninayoiwasilisha imegawanyika katika maeneo makuu matano. Eneo la kwanza ni utangulizi, la pili ni taarifa ya mapitio ya hali ya uchumi kwa mwaka 2016 na robo ya kwanza 2017. Eneo la tatu ni muhtasari wa mapitio ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2016-17. Sehemu ya nne ni maeneo ya kipaumbele ya mpango wa taifa wa maendeleo kwa mwaka 2017-18 na mwisho ni majumuisho. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nianze kueleza mwenendo wa hali ya uchumi kwa mwaka 2016, nikianza na uchumi wa dunia. Mheshimiwa Spika, kasi ya ukuaji wa uchumi wa dunia katika mwaka 2016 ilikuwa ni asilimia 3.1 ikilinganishwa na asilimia 3.2 mwaka 2015. Na kupungua huku ni matokeo ya kupungua kwa ukuaji wa uchumi katika nchi zilizoendelea, ambapo ukuaji wa uchumi kwa nchi hizo kilikuwa ni asilimia 1.7 mwaka 2016 ikilinganishwa na asilimia 1.9 mwaka 2015, ikichangiwa na kushuka kwa mahitaji ya bidhaa na huduma katika masoko mengi duniani na kupungua kwa tija ya uzalishaji na kasi ya uwekezaji. Kasi ya ukuaji wa uchumi kwa nchi zinazoendelea ilikuwa asilimia 4.1 sawa na ilivyokuwa mwaka 2015. Ukuaji huu wa nchi zinazoendelea ulichangiwa zaidi na kupungua kwa ukuaji wa uchumi katika nchi za China na Afrika Kusini na Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara kufuatia kuporomoka kwa bei za bidhaa na hasa bidhaa ghafi katika soko la dunia, kupungua kwa uwekezaji wa moja kwa moja wa sekta binafsi na kushuka kwa mahitaji ya bidhaa zinazozalishwa katika masoko mengi duniani. Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei duniani uliongezeka kufikia wastani wa asilimia 2.9 mwaka 2016 ikilinganishwa na asilimia 2.8 mwaka 2015. Na kwa kiasi kikubwa mfumuko wa bei uliongezeka kutokana na kulegezwa kwa sera za bajeti na fedha kwa baadhi ya nchi na ukame uliochangiwa na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo inajulikana kama La Nina. Mfumuko wa bei kwa nchi zilizoendelea uliongezeka kufikia asilimia 0.8 kwa mwaka 2016 ikilinganishwa na asilimia 0.3 mwaka 2015, ambapo kwa nchi zinazoendelea za Asia uliongezeka hadi asilimia 3.1 kutoka asilimia 2.7 mwaka 2015. Katika nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, mfumuko wa bei ulifikia asilimia 11.4 ikilinganishwa na asilimia 7 mwaka 2015. Uchumi wa Afrika na katika kanda nzima. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, wastani wa kasi ya ukuaji wa uchumi ilipungua kutoka asilimia 3.4 mwaka 2015 hadi asilimia 1.4 mwaka 2016. Na hili ni kutokana na kupungua kwa upatikanaji wa mikopo kutoka kwenye masoko ya kimataifa uliosababisha miradi iliyopangwa katika kipindi hicho kushindwa kukamilika, kuendelea kwa migogoro ya kisiasa katika baadhi ya nchi na hususan Burundi, Libya, Chad, Sudan, Sudan Kusini na DRC, na kuporomoka kwa bei ya baadhi ya mazao ghafi na hasa dhahabu na mafuta ya petroli. Mheshimiwa Spika, kasi ya ukuaji wa uchumi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ilishuka kutoka wastani wa asilimia 6.5 mwaka 2015 hadi asilimia 5.3 mwaka 2016, ijapokuwa jumuiya hii iliendelea kuongoza kwa ukuaji miongoni mwa jumuiya mbalimbali za Afrika. Kasi ndogo ya ukuaji wa uchumi katika jumuiya hii ilichangiwa na sababu mbalimbali ikiwemo kushuka kwa bei ya bidhaa na kudorora kwa uchumi wa dunia. Maoteo ya mwenendo wa uchumi katika ukanda huu yanaonyesha utakuwa kwa wastani wa asilimia 5.7 mwaka 2017 na asilimia 6 mwaka 2018. Matarajio haya yanazingatia hatua zinazochukuliwa na nchi za ukanda huu katika kuboresha mazingira ya uwekezaji na uendeshaji wa biashara kama vile kuwa na maeneo tengefu ya ujenzi wa viwanda na hususan viwanda vya nguo, bidhaa za ngozi, kilimo, madawa na vifaa tiba. Mheshimiwa Spika, Mfumuko wa bei katika nchi za Afrika Mashariki kwa mwaka 2016 uliendelea kuwa wa kiwango cha tarakimu moja, ambapo Rwanda ilikuwa na asilimia 7.1, Uganda asilimia 5.4, Tanzania asilimia 5.2, Kenya asilimia 6.3 na Burundi asilimia 5.6. Aidha, kufikia Machi 2017 mfumuko wa bei wa nchi hizi ulipanda, ambapo kwa Burundi ulifikia asilimia 21.1, Rwanda asilimia 13, Kenya asilimia 10.28, Uganda asilimia 6.4 na Tanzania asilimia 6.4. Hali hii ilichangiwa na ukame katika maeneo mengi ya ukanda huu kutokana na kuchelewa kwa msimu wa mvua. Mheshimiwa Spika, kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika yaani SADC, kasi ya ukuaji wa uchumi ilishuka kutoka wastani wa asilimia 1.9 mwaka 2015 hadi asilimia 1.1 mwaka 2016. Na kasi ndogo ya ukuaji wa uchumi katika jumuiya hii ilichangiwa na uhaba wa nishati ya umeme pamoja na ukame uliochangiwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Licha ya kasi ndogo ya ukuaji, jumuiya hii iliendelea kuwa ya tatu katika ukuaji miongoni mwa jumuiya barani Afrika na unatarajiwa kukua kwa wastani wa asilimia 1.4 mwaka 2017. Mfumuko wa bei ulifikia asilimia 10.5 mwaka 2016 ikilinganishwa na asilimia 5.7 mwaka 2015, ukichangiwa na ukame na kuyumba kwa utekelezaji wa sera za mapato na matumizi kwa baadhi ya nchi wanachama. Matarajio ni kuwa mwaka 2017 mfumuko wa bei utapungua hadi kufikia asilimia 8.7 kutokana na kushuka kwa gharama za bidhaa, kuimarika kwa upatikanaji wa nishati ya umeme na udhibiti wa bei ya mafuta na kuimarika kwa hali ya hewa. Mheshimiwa Spika,